Ubunifu wa Chrispine Adet ni wa kuwavutia wengi. Mzee Adet mwenye umri wa miaka 42 alijiuzulu kazi ya uhasibu katika bodi ya kahawa nchini ili afuate azma yake ya uhandisi. Ameunda injini, pikipiki, trakta na mashine nyinginezo kwa kutumia vifaa chakavu. Mhariri Ouko Ukusa anamwangazia kutoka kaunti ya Kisumu.
Ni ubunifu wa Chrispine Adet, pikipiki iliyomgharimu shilingi 20,000 kuiunganisha. Akiwa na umri wa miaka 42, aliacha kazi yake ya uhasibu katika bodi ya kahawa ya Kenya baada ya kuhudumu kwa miaka 20. Anasema kazi hiyo ilikuwa ya kuchosha.
I started by buying posho mills and selling them. Yeah, I buy old posho mills, refine them and then sell them.
Mhandisi huyu wa kujibandika anasema kwamba baada ya biashara ya kuuza injini ya mashine ya kusaga unga wa ugali kushamiri, aliamua kutumia sehemu ya pesa alizozipata katika kilimo.
Then I sat down and said, okay, let me make something which will help me. Then I made the tractor out of a posho mill engine.
Trekta lina umri wa miaka 8 na Adet anasema kuwa limekuwa kama punda wa kubeba mizigo ya Gilmori.
For them. People want it. Yeah. And actually this one does not serve me only. It's serving the whole village, even far. Yeah. Somebody has harvested maize. Somebody has split timber somewhere. And actually it's the only tractor which transports timber split here. Yeah.
Kijana wake Michael anakiri kwamba ustadi wa babake wa uhandisi umekuwa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi wake wa kazi.
I'm also an engineer, an electrical engineer actually. Yeah. So we share a lot of engineering aspects, like even in this one. Yeah.
Na ikiwa ulifikiri kwamba Adet alimaliza kazi zake za kuvutia, basi umekosea. Gari hili ambalo limetengenezwa kwa paa wazi linaendeshwa na injini ya pikipiki kuukuu.
That side, that is reverse. When it comes here, it comes this side, you pull it towards myself, it goes forward. When I pull it, put it that way, it goes reverse.
Imeunganishwa na sehemu mpya na pia zilizotumika kwa pikipiki, magari na tuktuk. Ouko Kusa, NTV.
Wow.